Karibu mtazamaji, leo tuko katika visiwa vya Pemba katika ukumbi wa Methali ambapo kongamano la viungo linafanyika katika maeneo haya. Wadau mbalimbali kutoka Tanzania bara na visiwani wamekusanyika hapa katika hoteli ya Methali kuja kutafuta namna bora ya kuinua soko hili la viungo. Mtazamaji, vipindi hivi vya sekta ya kilimo vimeandaliwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, wakishirikiana vyema kabisa na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Na sisi sekta ya kilimo tumetia kambi hapa kuhakikisha tunakuletea taarifa zote ambazo zinaendelea katika hoteli hii. Sasa twende tukapate dondoo fupi, halafu tutarejea.
Sasa kilichotuleta hapa ni katika hii kuangalia tasnia ya viungo. Viungo kwamba tumekutana wadau mbalimbali, wadau wanaohusika na uzalishaji wa viungo, wadau wanaohusika na uchakataji wa viungo, wadau wanaohusika na biashara ya viungo. Kwa nini tumekutana? Tumekutana kwa sababu ili tupe msukumo hasa tasnia hii ndogo ya viungo. Tunafahamu sote kwamba Tanzania hasa Zanzibar miaka ya nyuma huko viungo vilikuwa viko moto, naweza nikasema hivyo. Kisiwa kilikuwa kinajulikana kama ni kisiwa cha viungo. Sasa tuko wapi leo? Ndio moja kati ya hivyo vitu ambavyo tumekutana hapa ni kujiangalia kwamba tuko wapi tangu kipindi hicho na tufanye nini ili tuende tusonge mbele. Tumekwama wapi? Sasa katika ile jinsi ya kukwama ndio tumekuja hapa ili kuangalia. Sasa tumejadili kwa siku mbili kuanzia jana tarehe 7 na leo tarehe 8 tunamalizia. Lakini muhimu ambacho tulichokiona ni kwamba kuna maeneo makuu matatu. Moja, tumeona kwamba tu eneo la kujitangaza sisi kama Watanzania katika soko la dunia lazima tulitilie mkazo, kwa sababu hatuwezi kusema tu tuna viungo tuna viungo wakati hatujitangaza, hatujulikani. Sasa tunajitangazaje? Kwanza tunajitangaza kwamba tuwe na bidhaa zenye ubora unaotakikana katika soko la dunia. Bila hivyo hatuwezi kuuza. Kwa hiyo sasa tumekuwa tunakuja hapa na mbinu na mikakati ya kuweza kuongeza ubora wa mazao yetu ambayo tunaweza kuyalima, hasa kunapokuja kwenye kulima. Je, wakulima wetu wafanyeje ili waweze kulima mazao bora yenye ubora? Wasindikaji wetu wafanyeje ili waweze kuungana, ili waweze kusindika mazao bora? Wafanyabiashara wetu wafanye nini ili waweze kuuza mazao yenye ubora? Kwa hilo la kwanza. La pili, kwa sababu tumekutana hapa wadau kutoka sekta ya umma na sekta binafsi, je, nini majukumu ya sekta ya umma na nini majukumu ya sekta ya binafsi katika kusukuma mbele katika tasnia yetu ya viungo?
Baada ya kupata dondoo fupi, sasa tuingie ndani ya ukumbi ili kuona jinsi gani mada hizi zinavyowasilishwa na michango inayotolewa. Nikusihi usiondoke, baki hapo hapo kwa kupata taarifa zaidi.
Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufanya kongamano hili hapa Chake Chake Pemba. Nachukua fursa hii kuwashukuru waandalizi wa hafla hii kwa kunichagua mimi kuwa mgeni rasmi katika shughuli muhimu, muhimu ya ufunguzi wa kongamano la kwanza la Spice linalojumuisha pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuendeleza mazao ya viungo kitaifa. Nathamini sana uwepo wa ujumbe wa watu wa Umoja wa Nchi za Ulaya na wawakilishi wa waziri wa kilimo Tanzania bara, pamoja na kuwa na kazi nyingi, lakini leo nimekuja kutuunga mkono hapa Pemba katika hafla hii muhimu. Nasema asanteni sana. Aidha, nachukua fursa hii kuwashukuru makatibu wakuu kutoka ofisi za Tanzania bara na Tanzania visiwani pamoja na viongozi kutoka sekta binafsi na asasi za kiraia katika kushiriki kongamano hili. Nasema asanteni sana, na mashirikiano haya ndiyo yanatarajiwa kutupatia maendeleo katika nchi zetu hizi mbili. Ndugu washiriki, ninafurahi sana leo kuwakaribisha washiriki wote ambao wamehudhuria katika kongamano la kuendeleza Sekta ya kilimo cha viungo Tanzania na kukuza soko la nje. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Wizara yangu ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo, nachukua fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa Umoja wa Nchi za Ulaya kwa mchango mkubwa kupitia mradi wa AgriConnect hapa Zanzibar na Tanzania Bara ambao umelenga katika wahusika wote wa mnyororo wa thamani kwa mazao ya kahawa, chai, mboga mboga, matunda na viungo. Ndugu washiriki, madhumuni makuu ya mradi wa AgroConnect ni kusisimua maendeleo ya sekta binafsi, kuongeza tija na uhakika wa chakula kupitia ongezeko la tija na biashara la ushindani kwenye kilimo cha kahawa, chai huko kusini mwa Tanzania Bara na mazao ya mboga mboga na matunda na viungo hapa Zanzibar pamoja na Tanzania Bara. Aidha, mradi huu unafadhiliwa na Umoja wa Nchi za Ulaya, unatarajiwa kutekelezwa kwa muda wa miaka 4 kuanzia 2020 na pia kunufaisha kaya zaidi ya 150,000 kwa Tanzania Bara na Tanzania visiwani. Na hii niseme kwamba ni moja katika vipaumbele vya Serikali ya Mapinduzi kuhakikisha kwamba inatoa ajira kupitia kilimo pamoja na shughuli nyingine ambazo zinaweza kuleta tija kwa ajili ya wakulima wetu. Ndugu washiriki wa mradi wa AgroConnect, kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo na Wizara ya Kilimo Tanzania Bara, kwa pamoja zimeandaa kongamano hili la kuendeleza mazao ya viungo hapa Tanzania petu. Msingi mkuu wa kongamano hili unatokana na utafiti mdogo wa uchambuzi wa mnyororo wa thamani kwa mazao ya horticulture uliofanyika Tanzania Bara na Zanzibar Oktoba 2021 kwa mikoa hiyo ya Nyanda ya Juu Kusini na Zanzibar. Uchambuzi huu ulibainisha maeneo muhimu katika sera, udhibiti wa sera na mazingira ya kibiashara yanazuia ukuaji wa uzalishaji wa mazao ya viungo katika soko la kimataifa. Aidha, kongamano hili linakusudia kuongezeka kwa kujadili maudhui ya kukuza na kuendeleza tasnia ya viungo kwa soko la nje. Napenda kuwashauri kwamba itakuwa vyema washiriki tukijadiliana tupo wapi katika uzalishaji, vikwazo gani vinavyotukabili na fursa gani zilizopo katika kufikisha soko la nje. Ni jitihada zipi zinahitajika katika kusisimua ushindani wa mazao haya? Ndugu washiriki, tunafahamu kwamba kuna zaidi ya aina 30 ya viungo vinavyostawi vizuri hapa nchini Tanzania. Viungo hivyo vinajumuisha pamoja na karafuu, pilipili manga, tangawizi, mdalasini, pilipili kichaa, iliki, giligilani, mchaichai na vanila. Katika hizi zao la karafuu linachukua 90% na soko la nje. Hii ni dhahiri kwamba kuna fursa kubwa ya kuendeleza tasnia ya viungo ili kupania wigo wa kufikia ubora unaofikiwa soko la kitalii na la nje, ambalo likichangilia kutatuliwa vikwazo mbalimbali vya kisera na vya biashara ili kupata maendeleo endelevu katika tasnia ya viungo. Lakini niseme kama anavyosema bosi wangu Dr. Mwatima kwamba sasa hivi tuende na kilimo hai ambacho ndicho chenye thamani kubwa, na tukilima mazao haya ya biashara kwa kutumia kilimo hai, basi tutapata fedha nyingi na tija kubwa katika wakulima wetu, lakini pia na taifa letu. Ndugu washiriki, ni matumaini yangu kwamba kongamano hili litajadili na kubaini suluhisho za kisera, kuweka mazingira wezeshi Kwenye biashara hizi za viungo na sekta ili kuongeza kipato na ustawi wa jumuishi. Naamini lengo litafanikiwa kwa uthubutu wa washiriki waliohudhuria kongamano hili na kuwawezesha ukuaji wa uchumi kwa Wazanzibari na Watanzania walio wengi. Na niliona wakati watu wanajitambulisha kwamba imeonekana kwamba pana wataalamu wengi, pana wakulima wengi ambao wana uzoefu. Kwa kushirikiana sote kwa pamoja, sina shaka lengo ambalo tunalikusudia basi litafikiwa. Aidha, ukuaji huu ni mwingiliano baina ya sekta ya kiuchumi ikiwemo kwenye utalii, viwanda na pia baina ya viwanda na utalii kama vilivyoainishwa katika nguzo namba 1 ya mpango wa maendeleo wa Zanzibar 2050. Ndugu washiriki, na wasihi nyote kufanya kazi kwa bidii kubwa na uwajibikaji kwa kushirikiana pamoja na wadau wote wanaohusika na mnyororo wa thamani wa tasnia ya mboga mboga, matunda na viungo katika kufikia malengo yaliyowekwa. Aidha, nawaomba washiriki wote wajisikie huru, wawe na amani, utulivu na wafurahie kuwepo hapa kisiwani cha marashi ya karafuu na mandhari yenye upeo mwanana wa bahari ya hapa Wesha Pemba. Lakini pia nimshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na Rais wa Muungano wa Tanzania kuweza kuiweka nchi hii katika amani na utulivu ambao ndio silaha yetu kubwa. Bila amani, bila utulivu, leo hapa tusingekuwepo kabisa. Baada ya kusema hayo machache, sasa natamka rasmi ni kwamba kongamano hili limezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Livestock for Zanzibar, distinguished guests, with all of the protocols observed, ladies and gentlemen. AgriConnect is a very large program. In fact, it is one of the large, it is the largest agriculture program in Africa. So we're very privileged to have so much funds available to carry out this program. It's very important to consider that we're not just dealing with one part of the value chain. We're dealing with the whole value chain, from the farmer to the transportation, to the processing, to the storage, and further on to export marketing and also to internal and regional marketing. Okay, thank you. We've got four main components. In actual fact, I would like to say three plus one. The three that's really involved in the value chain are sector enablers and business environment, of which this conference is focusing on.
Mradi wenyewe unashughulika zaidi kwenye mafungu makubwa matatu na kingine cha nyongeza. Ya kwanza ni viwezeshi vya biashara na sekta kiujumla.
The second one is support to the whole value chain, which includes specific support to farmer in relation to increasing their productivity, for the production, quality of produce, and on-farm value, value addition, and also access to markets.
Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa kuweza kutukusanya sote hapa katika mkutano huu mkubwa lakini wenye umuhimu mkubwa katika sekta hii ya kilimo cha mazao ya viungo. Na mazao haya ni mazao ya bustani zaidi kwenye maeneo yetu ambayo ni muhimu sana kwa lishe, lakini pia na afya yetu sisi, na pia yanachangia kiasi kikubwa sana cha mapato kwa wakulima wetu na serikali kwa ujumla wake. Lakini kutoka mikoa ya nyanda za juu kusini ambako tuna Mbeya, Songwe pamoja na Katavi ambayo inashiriki katika programu hii ya AgriConnect, tunayo fursa kubwa sana ya kufanya kilimo hiki na kuongeza uzalishaji wa kilimo hiki cha viungo kwenye mikoa yetu, lakini pia Na kwa nyanda za juu kusini kwa ujumla wake, kwa sababu ya hali ya hewa na mazingira yalivyo ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia. Lakini pia tunayo fursa kubwa ya kuendelea vizuri katika kilimo hiki cha mazao ya viungo kwa sababu ya mdau wa maendeleo AgriConnect ambaye anatushika mkono katika eneo hilo, na tunaamini kabisa kuja kwake kutaibua fursa, kutaibua wakulima wengi, lakini pia kutawafanya watu waelewe umuhimu wa mazao haya na kwamba ni mazao mazuri ambayo yanaweza kuwaingizia wananchi kipato cha hali ya juu na kujiinua kiuchumi kwa familia zao, lakini pia na kwa taifa kwa ujumla. Lakini pia kuna changamoto mbalimbali ambazo wakulima wetu wamekuwa wakizipata, ambapo wakulima wetu wamekuwa wakishindwa kutumia hii fursa ya kujiongezea kipato kupitia hiki kilimo, lakini pia kukosa masoko, lakini pia bei kuwa hafifu ya mazao haya na kutokuwa na taarifa sahihi za masoko kwenye maeneo yetu. Lakini ili kuziondoa hizi changamoto wakulima wetu na kuwafanya wakulima wetu waweze kujiongezea kipato kupitia kilimo hiki cha viungo, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali hususan watekelezaji wa programu hii ya AgriConnect inasimamia na kuhakikisha kwamba inaweka mazingira rafiki, lakini pia na mazingira wezeshi kwa kilimo hiki kuendelea kushamiri katika maeneo yetu na kujitahidi kutafuta masoko ili wananchi wetu waweze kupata masoko na kuuza kwa bei ambayo ni nzuri itakayowasaidia kuinua uchumi wetu.
Mabibi na mabwana, itifaki nimeizingatia. Amani ya Mwenyezi Mungu iendelee kuwa nasi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba, Ndugu Matar Zahor Masudi, kwanza anayo heshima ya kushukuru kufanyika mkutano huu muhimu na adhimu katika mkoa huu wa Kusini Pemba na ndani ya wilaya hii ya Chake Chake. Kwetu sisi hii ni faraja na ni fursa kubwa kabisa katika mkoa wetu huu wa Chake Chake. La pili, tuendelee kuishukuru juhudi na jitihada za wizara zetu zinazohusiana na masuala ya kilimo kuona uko umuhimu mkubwa wa kuendeleza suala la kilimo kama ni uti mgongo katika nchi yetu hii ya Tanzania kwa ujumla, lakini ukimaanisha Tanzania bara na Tanzania visiwani. Lakini kwa dhati kabisa tuwapongeze na tuwashukuru wafadhili wetu wa mradi huu European Union kwa kutusaidia kutuunga mkono juhudi hizi ambazo wizara zetu hizi za kilimo zinazifanya ili kuwasaidia Watanzania walioko wengi zaidi ama Watanzania wote wanahitaji huduma kutoka na taasisi hizi mbili. Nimepata faraja kuona kuna AgriConnect na nimemsikiliza kwa makini mwakilishi kutoka European Union akizungumza namna gani ambavyo wamejipanga kuunga mkono juhudi za kutekelezeka kwa mradi huu. Wasiwasi wangu ulikuwa tunaweza kupiga hatua katika uzalishaji, lakini mwishoni kama kutakuwa hakuna swala zima la masoko, kunakuwa hakuna tija juu ya kitu hicho. Lakini namna ambavyo mradi umejipanga kuweza kuzalisha na kuweza kupata thamani, neno la thamani, lakini na mwisho wake kupata masoko, kwangu mimi hii imekuwa ni faraja kubwa zaidi.
Ya kumaliza kusikiliza na kuona kongamano hili ambalo limefanyika kwa siku mbili katika maeneo haya ya hoteli ya Methali. Sasa niko na katibu mkuu kutoka Wizara ya Kilimo, naye tutapata kuongea naye na atueleze zana nzima kuhusiana na kongamano hili. Habari za muda huu?
Nashukuru.
Shikamoo.
Marahaba.
Labda kwa faida ya watazamaji ujieleze wapate kujua.
Jina langu Mariam Juma Saadala, ni Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar.
Je, lengo ni lipi ama dhima ni ipi ambayo tumetoka nayo kwa siku ya leo kwa kongamano hili?
Na kama tunavyofahamu kwamba mazao ya viungo yana nafasi kubwa katika kukuza uchumi wa nchi yetu pamoja na kutoa ajira kwa wananchi. Na tukiangalia mikakati yetu na sehemu kubwa, mikakati yetu ya muda mrefu, ya muda mfupi, mikakati ya kisekta pamoja na sera zetu mbalimbali zimeelezea bayana pamoja na kutoa mwongozo juu ya kuimarisha uzalishaji wa mazao mbalimbali nchini ikikuwemo mazao ya viungo kwa lengo la kuongeza kipato cha mwananchi, lakini ukuaji wa uchumi wa nchi kwa ujumla. Na kama tulivyoona, lengo la kongamano hili ni kuhakikisha kwamba tunatazama namna gani tutaweza kupanua tasnia hii ya kilimo cha mazao ya viungo kwa lengo la kuweza kujitangaza na kupata soko la kimataifa duniani liweze kurudi kama lilivyokuwa hapo nyuma. Lakini vile vile fursa hii itapata kuongeza kipato cha wananchi, ajira na kukuza uchumi wa nchi yetu kupitia sekta ya kilimo nchini.
Je, unafikiri kongamano hili litakuwa mwarobaini ya kutatua matatizo haya ya sekta ya viungo?
Sawa sawa, ni kweli sisi kwanza tunatanguza shukurani zetu za dhati kwa serikali zetu mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kukutanisha kwa pamoja, pamoja na wadau mbalimbali ikiwemo sekta binafsi, taasisi mbalimbali za serikali, wafanya biashara, wajasiriamali pamoja na wakulima, ambayo kwa pamoja tumekaa na kuainisha matatizo mbalimbali na fursa zilizokuwepo katika kuendeleza tasnia hii ya viungo, ambapo leo tumekuja na maazimio 16 ambayo yataiwezesha sasa Tanzania kurejesha hadhi yake katika soko la dunia katika biashara ya viungo. Na katika maeneo hayo 16 imegusa taasisi mbalimbali za serikali, taasisi binafsi, wazalishaji, wafanya biashara, wasindikaji, wote wamehusishwa katika maazimio haya 16 kuhakikisha kwamba tangu uzalishaji, uvunaji kupitia mnyororo wa thamani, suala la viwango, mpaka katika uuzaji katika masoko ya ndani, ya kikanda pamoja na kimataifa. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo Zanzibar na Wizara ya Kilimo Bara zitasimamia kuhakikisha kwamba mikakati hii iliyopewa, maazimio haya yaliyowekwa yanatekelezwa ili kuifikisha nchi yetu katika yale malengo ambayo yalikusudiwa, pamoja na kuona kwamba zile ndoto za wakulima wetu katika tasnia hii yanafanikiwa. Kwa tumekubaliana kwamba baada ya kupata maazimio haya leo 16, sasa tunaitisha kikao baada ya sherehe zetu hizi za uhuru pamoja na za mapinduzi mnamo mwezi Januari. Sasa Wizara ya Kilimo Bara na Wizara ya Kilimo Zanzibar tutakutana kwa pamoja sasa kwenda kuweka muda sasa nani atakuwa mhusika katika utekelezaji wa azimio lile na kuwekeana muda mikakati kuhakikisha kwamba haya yote maazimio 16 yaliyotolewa yanatekelezwa kwa wakati.
Sawa, umepata kuzungumza kuhusu malengo na zima. Je, kama tutafanikiwa katika swala zima hili la viungo, je, sekta itapiga hatua?
Ni sawa sawa, sekta itapiga hatua kwa sababu soko la viungo ndani na nje ya nchi lipo kubwa sana. Kwa upande wa Zanzibar sisi tuna soko la utalii ambalo linakuwa siku hadi siku. Kwa soko la ndani lipo na soko la nje la kimataifa lipo. Na eneo la kuzalisha tukizungumzia kwa Tanzania lipo, wataalamu wapo. Kwa katika mikakati hii iliyowekwa ni kuhakikisha kwamba tunarejesha katika kuongeza uzalishaji pamoja na kuwa na soko la ndani, la kikanda na la kimataifa.
Lakini zaidi kwa mkakati tuliokubaliana leo kuhakikisha kwamba taasisi zetu zinosimamia viwango, kuhakikisha kwamba tunaweka utaratibu wa kuweza sisi kukubaliana na matakwa ya viwango ya kimataifa ISO, International Standard Organizations, kwa kushirikiana na TBS na ZBS kuhakikisha kwamba chombo chetu kinakuwa imara kusimamia viwango vya kimataifa na vya kikanda ili kuweza sasa kutumia fursa zilizokuwepo kuhakikisha kwamba soko za bidhaa zetu zinakuwa juu na kuweza kurejesha hadhi, lakini kuzidi zaidi katika tasnia hii ya viungo, ambapo sote tunafahamu tayari Tanzania au Zanzibar in general inajiuza yenyewe kwamba Zanzibar ni Spice Island, tayari ni jina. Kwa hiyo sisi jukumu letu sasa, Wizara ya Kilimo Bara, Wizara ya Kilimo Tanzania, tukae pamoja na miongozo tuliopewa na wadau mbalimbali, maazimio tuliyoweka tuyafanyie kazi kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika sekta hii ya nini ya viungo nchini.
Labda katibu, tueleze ni changamoto gani ambazo mmeziona ambazo zimeshusha soko hili la viungo?
Changamoto zilizotajwa kama tulivyosema ziko mbalimbali, lakini hasa ukitizama ziko vyombo mbalimbali kupitia taasisi za serikali katika maidara na katika taasisi zinazosimamia mlolongo mzima katika uzalishaji hadi uuzaji. Lakini changamoto kubwa iliyowekwa hapa ni changamoto la ubora wa viwango vya mazao yetu, ambao hii inapitiwa na usarifu hafifu ambao ndio unapelekea kushuka kwa kiwango cha bidhaa zetu. Lakini vile vile kutokuwa na makubaliano ya standards, vipimo vya ubora baina ya nchi yetu pamoja na nchi za kimataifa, yani tunasema International Standard Organization. Kwa hiyo hapo ndipo palipokuwa pana changamoto. Lakini suala la uuzaji katika nchi mbalimbali kwa mujibu wa matakwa yao tayari tunakwenda, lakini hatujapanua wigo mkubwa katika masoko mbalimbali ya kidunia. Kwa tutakapokuwa na makubaliano kwa kufuata International Standard Organizations, kwa hiyo hiyo itafungua wigo mpana sasa kwa Tanzania kuweza kuuza bidhaa zetu katika nchi mbalimbali duniani, kama sivyo kama ilivyo sasa hivi ni kuna nchi chache tu ambayo ikiwemo China pamoja na Ujerumani pamoja na nchi za Ulaya. Hizo ndio sasa hivi tayari angalau Tanzania inapeleka. Lakini tukiwa na ISO tutaweza kupanua wigo wetu sasa kwa Tanzania katika kuuza bidhaa zetu duniani.
Nikushukuru sana kwa muda wako na nikutakie mchana mwema.
Asante na kushukuru sana.
Mtazamaji kutoka sekta ya kilimo, huyo ndiye katibu mkuu ambaye tumezungumza naye na pia ametueleza kiundani na zana nzima ya kongamano hili. Kila kitu kipo vizuri na sisi kama sekta ya kilimo tumehakikisha tunakuletea taarifa zote zinazohusiana na kilimo. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Nikukumbushe tu vipindi hichi cha sekta ya kilimo kimeandaliwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, wakishirikiana vyema kabisa na shirika la utangazaji ZBC. Mimi ni Muzdalifat Ahmed, nikutakie siku njema na uendelevu wa kutizama sekta ya kilimo.